The playlist.
We told you leo tutakuwa tunapiga mastori na Linah na nakuja kuintroduce ngoma yake mpya. Mimi ni the MVP, half man of amazing Lil Ommy, nipo na Army Girl. Linah, inakuaje?
Mzuka, mzuka, mzuka.
Kizazi.
Kama kawa.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Umependeza sana, umewaka. You look amazing yo.
Asante. Thank you.
Hizo nywele rangi rangi hizo eh? Rangi gani hiyo?
Hii ni kama orange fulani hivi, yani pink, pink, yeah, pink.
Hiyo ni pinkish hiyo.
Yani imechanganyika kama ile light, naweza nikasema light pink, yeah.
Sijui Linah atatuambia shilingi ngapi?
Yeah.
Hiyo nywele kiasi gani hiyo?
Sio gharama sana tu.
Eh?
Sio gharama sana. My human hair,
Kama kiasi gani?
Kama milioni ngapi hivi?
unajua milioni haijafika. Kwenye laki, kwenye labda dola 300, 250, yani hapo.
Kama dola ngapi? Dola 300, dola 250.
250, yeah.
Na kwa kawaida yako unabadilisha nywele mara ngapi? Unatengeneza nywele mara ngapi? Like let's say kwa interval ya mwezi.
Kwanza kikawaida kwanza mi sipendagi nywele. Yeah, yani kawaida, yani hapa yenyewe nimevaa tu. Mi most of the time waga navaa na mimi nanyoa, yani na low cut kama hii.
Unapenda low cut na nini?
Yes, napendaga low cut. Kwa hiyo hizi sina sana.
Sasa hivi nimeona kama mambo tofauti kidogo.
Yeah.
Mambo tofauti, mambo yanabadilika.
Ni kweli.
Tulikuzoea na hiyo look, sasa hivi tumekuja na hii hapa look.
Yes, that's true. Unajua ndio hivyo, kadri unavyoendelea nini unazidi kupata maudambwi udambwi tofauti.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini unapenda kuwa na low cut? Unaogopa gharama au ni nini?
Hapana, napenda tu, mimi sio mtu wa kupenda sana manywele nywele. Yani hata hii hapa naona kama nateseka, lakini sometimes I have to. So unaelewa tena.
Yeah. Hiyo dola 300 ni kama 700,000 fulani hivi sasa hivi.
Yeah.
Hatari.
Sio
Imekaa kichwani.
Imekuja kwa sababu ya ngoma mpya au?
lazima nitoe mimi.
Sio lazima utoe wewe.
Sio lazima atoe yeye.
I like that part, eh?
Sio lazima nitoe mimi.
Sio lazima utoe.
Inawezekana kama kuna mtu labda alijitolea.
Ambaye ni nani huyo mtu? Anaitwa nani huyo mtu?
Mashabiki tu.
Mbona kama utakuwa unaelewa,
Mashabiki?
Amna, mashabiki tu.
unataka nani
Mshabiki anajitolea, Linah, najisikia kukuvalisha nywele hii.
Really?
Ukienda kuiangalia thamani yake unaona yes, huyu shabiki kanivali.
Hapawezi kutokea vurugu kidogo hapo. Nyumbani unaelezea vipi?
umeipata wapi?
Shabiki anaelewa.
Nyumbani unaelezea shabiki. Anyways, by the way, congratulations. Hongera sana.
Thank you. Thanks a lot.
Niliona like kama 6 days ago zilizopita hivi, siku kama 6 zimepita, ulipost a video clip una sign kitu, alafu ilikuwa haina caption yoyote pale.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Kichwani nikaanza kufikiria ni deal mpya labda ya record label au ni nini, haikuwa na caption.
Yeah. Yeah, ni kweli sio, haikuwa deal ya record label, lakini ni kazi tu, kazi ambayo itakuja nitaiweka wazi, watu wataona. Yeah, yani ndio maana hata sikuweza kuweka caption ya kitu chochote pale, lakini ni kazi, nashukuru Mungu, fresh.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Aika inawezekana kawa anajua Aika wana real, kwa sababu Aika alicomment pale chini akaweka vialama alama vya pesa, na mara nyingi sana Aika amekuwa na comment kwenye page yako, sio tu hiyo post moja.
Page.
Kuna siku nyingine tena ulipost kitu, ulikuwa kuna picha fulani ulikuwa umepost ukaandika pride is not confidence, alafu yeye akaja tena akadondosha akaandika comment akaandika words, na imekuwa ni mara nyingi.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna siku nyingine tena ulikuwa unafanya mazoezi ya mikono ya gym, ukasema pana unataka upunguze mikono na nini, Aika tena akaja akadondosha comment.
Yeah. Yes.
Sasa nilivyoona hapa inawezekana Aika ulimchana au mchongo.
Hapana, sema mi na Aika sasa hivi tumekuwa tunaongea, tunashauriana na nini, unajua tushakuwa wazazi wote.
Yeah.
Yes, na tunafanya mziki. So hivyo tunashauriana tu na kutiana moyo, yani na ananikubali na mimi nawakubali, yani hivyo, yani imetokea tu tumebondi yani this time around, yeah.
Yeah. Yeah. Kuna project yoyote ile?
Hapana, bado. Yeah.
Lakini mmeongea.
Yes, tumeongea vitu vingi sana vya kazi na nini hivyo.
Oh yeah. Mara ya mwisho hapo ulikuja na Rachel like kama miezi 5 iliyopita kwenye kuintroduce ngoma ya Semboy, na ikachukua hapo muda hii kama miezi 5.
Yeah. Yes, ni kweli. Same, yeah.
Siku hizi watu wanaona kwamba msanii ili aweze kuwepo kwenye ramani, aweze kuenda na ushindani na kuweza kukimbiza game, inabidi at least labda mwezi mmoja au miwili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amechelewa sana miwili au mitatu sana.
Yeah.
Lakini hapa kuna kama miezi 5 imekaa ndo umekuja na hapa project.
Yes, ni kweli.
Ni bado hiyo ndo formation ya kwamba wewe hauamini formation ya back to back, inabidi uipe interval kidogo au ni nini?
Hapana, yani sasa hivi inakuwa ni bumper to bumper cause hapo katikati zilitokea misunderstanding fulani za kwenye upande wa kazi na wadau tofauti tofauti ambao nafanya nao kazi. Yeah, so ndio maana ikachukua muda wa mimi kujipanga na nini ili niweze tena kukaa saa kwenye mstari sahihi, najua. Yes.
Na vile vile mambo ya kifamilia pia, hivyo yani nilidedicate muda wangu mrefu sana kule. Kwa hiyo nikajikuta kama nimepitiwa fulani hivi, lakini sasa hivi haitokuwa hivyo. Yaani sasa hivi sidhani hata kama hii itamaliza hata mwezi.
Really?
Yes.
Kwa sababu pia inaonekana labda kama vile labda mzee pia naye nyumbani akasema bana, inabidi mambo ya muziki kama utulize kidogo.
Ananisapoti ya, lakini kuna muda fulani ile unajua mtu anaona hasa. Yaani akija yeye kama yeye, yani akijiangalia kifamilia tayari tuna mtoto nini. Kuna muda anaweka anaonyesha zile kwamba bwana kama vipi bwana, acha bwana, unajua eh? Lakini yani mimi nashindwa kwa zile ni kazi yangu na amenikuta hivyo napenda nini. Yeah, so yani nikajaribu tu kum prove wrong, yeah.
Oh yeah. Kizazi sana. Niliona pia ulishare video clip ambayo ilianzia kwenye akaunti yako ya Snapchat ukaileta kwenye Instagram huko na Willy Paul na ukamtag by the way na ukasema kwamba kazi kazi.
Yeah. Yes. Yeah.
Na nilivyoona hiyo mimi nilijua kwamba labda hii sasa ambayo inatoka sasa hivi ndio ingekuwa hiyo collab yako, lakini baadaye nimekuja kuona imetoka ngoma nyingine, yeah.
Yeah. Tofauti. Yeah, mimi na Willy Paul tumefanya kazi kama mbili. Moja tumefanya remix ya Oletemba na nyingine ni ngoma yake yeye ambayo amenishirikisha kwa sababu yeye ndo alinifuata akaniambia nakukubali sana, nataka tufanye kazi na nini, so nikaenda Nairobi nikafanya naye kazi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo
Oh yeah.
Lakini siku chache baadaye ikatoka Njiwa na alikuja hapa Willy Paul akaizungumzia hiyo na kusema kwamba aliletewa baadhi ya wasanii wa Tanzania, yani ameletewa majina, so akachagua Nandy ndo awe kwenye ile ngoma.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
So wewe baada ya kuona ile ilikuwaje kwako?
Mimi nilichukulia kawaida kwa sababu wasanii tuko wengi na kila msanii ana utamu wake. Kwa yeye ameona labda kwenye wimbo huu, kwenye wimbo ule, yule ndo angefaa kukaa kwenye nyimbo yake. Kwa mimi nilichukulia tu kawaida na so far yeye ndo alinifuata. Akani approach, akataka kufanya kazi na mimi, amenitoa Dar es Salaam, I mean Tanzania, kanipeleka Nairobi, ni yeye mwenyewe. So mimi sikuona naniliu kwa sababu siwezi kumkatalia yeye asifanye kazi na mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine. Yeah.
Okay. So project umesema una project na Willy Paul ya kwako na una project na Willy Paul ya kwake.
Yeah.
So ipi ambayo itatangulia kutoka?
Project zote ni za kwake kwa sababu pia yeye ndo aliniapproach akaniambia nataka tufanye Oletemba remix.
Remix yao, ya?
Yes, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, then tukatengeneza hiyo ya kwake. Kwa hiyo sijajua yeye ana mipango gani, lakini juzi alivyokuja alinicheki akaniambia niko Dar es Salaam, kuna mambo hayajakaa sawa, lakini ningependa tungefanya video kabisa ya wimbo wetu. So na mimi sikuwepo hapa. Yeah. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Oh yeah. Sipwa alishawahi kuzungumza akasema kwamba Vanessa Mdee kwa sasa hivi ndo msichana ambaye anaweza akanafuata ile level ambayo yuko nayo sasa hivi Diamond kwa wasanii wa kiume.
Yeah. Yes.
Lakini pia Linah ni mtu ambaye amekaa kwenye muziki kwa kipindi fulani miaka 8 9 hivi.
Miaka 9. Yeah.
Yes, so wewe kwako wewe unaionaje kwa upande wako, ni kweli Vanessa ndo mbadala wa Diamond kwa watoto wa kike au ni vipi?
Okay, siwezi kusema ndo mbadala, ila mi naweza nikasema kwamba she's doing good na namkubali Vanessa na wote wengine ambao wapo nafikiri, na labda tu tofauti wa Vanessa kiukweli ameweza kujitahidi kuthubutu kujaribu kutoka nje, I mean nje ya hapa Tanzania. Unajua sisi wengi tumezoea tu tuna base hapa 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 hapa, unajua. Lakini kwa yeye lazima nimpe hiyo salute kwamba amejitahidi ku move hapo, lakini naamini na wengine pia wanaweza. Si kwamba ndo of course anaelekea huko na nini, lakini
Bado hajafika zile level za Diamond.
ukisema bado hajafika zile level za Diamond. Vanessa ni Vanessa, Diamond ni Diamond. Yaani mimi sitaki kuwaweka huyu ni hivi, huyu ni hivi. No. Yeye kama yeye anafanya vizuri.
Okay.
Yes.
Kwa kipindi cha miaka 9 chote ambacho umekaa kwenye muziki, umerudi sasa hivi watu wanamtambua Linah. Vipi kuhusu swala zima la album? Kwa sababu kwa watoto wa kiume mpaka sasa wa kike kwa sasa hivi ni Vanessa peke yake ambaye ameachia album. So kwa Linah, kwa sababu ni mashabiki wategemea nini?
Yeah. Okay, hata mimi nimeshawahi kuachia album kipindi naanza muziki, yeah. Kwa hiyo na experience kidogo na album, lakini kwa sasa hivi sidhani, nafikiri nahitaji single kama 5, 6 to 10 kwanza. Then hiyo swala la album labda baadaye.
Kizazi sana. Linah, kuna swali fulani hivi la kichokozi nataka nikuulize ya. Kuna picha ulipost ilikuwa ni March 7 na kuna nyingine ilikuwa ni Julai 13. Hii ya March 7 ilienda bila caption, yeah? Umepiga pose umegeuka nyuma. Ya Julai 13 ukapiga pose hivyo umegeuka nyuma ukaandika stay fly.
Yeah.
Ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ikawa viral sana. Yeah?
Yeah, ni kweli.
Na ili pose unalipenda sana, ndio maana mara nyingi kwenye page yako unapenda kulitumia
Okay, hilo pose lipi hilo la kugeuka nyuma au la kuchuchumaa?
la kugeuka nyuma.
Ndio pose yangu nalopenda.
Kwa nini unalipenda hilo pose?
Sasa si yani ninafaa kuweka hilo pose. Unajua kuna wengine hawafai kuweka hilo pose. Hata akiweka hilo pose yani picha haiwezi kusambaa, I mean. Kwa sababu mimi niliona hilo pose kila ni yani la kibabe kwangu mimi, yani linanifaa. Shasema linanifaa, unaelewa.
Ukiweka likes zinakuwa nyingi.
Kwa nini?
Mgongo niko vizuri.
Aha. Mgongoni?
Sometimes unakuwa mgongo.
Mgongo umefanyaje? Sijaelewa bado vizuri.
Kwani wewe baada ya mgongo inakuwa ni nini? Kwani wewe baada ya mgongo ni nini?
Baada ya mgongo kinachofuata.
Si ni uti wa mgongo?
Yeah, so zigo, yeah.
Unamaanisha zigo.
So yeah, kwa hiyo yani ni picha ambayo inanifaa mimi na yani ni pose ambayo linanifaa yani.
You're proud of that yani.
Of course yes, isiwe muongo.
Oh yeah. Mzee akiona hizo yeye anachukuliaje? Inaweza kaka baki inamkata hivi. Yale ni mambo yake alafu unatuletea sisi kwenye Instagram.
Yeah, sometimes inamkata, lakini ye mwenyewe anaweza akawa anajisikia raha moyoni kwamba
Wacha we. Unamkoleza au mnakolezana?
kabisa tunakolezana.
Tayari sana. Alishakukwambia lakini kwamba bana hizi post kama sometimes kama punguza hivi na nini.
Hapana, hajawahi. Hajawahi kuniambia chochote.
Wewe ndo kwanza unazidi kupost.
Hajawahi, yani anaona tu fresh. Labda kimoyoni moyoni na yeye anakuwa proud ndo maana. Yeah.
Oh yeah.
Hasemi.
Sawa, niliona uliposti picha ya actually ni artwork ya ngoma ya Amen Maua Sama na Ben Pol, wakasema wasanii wangu nao wakubali hawajawahi kuniangusha. Maua Sama na Ben Pol.
Yes.
Unafikiri kila mmoja wao ana kitu gani so special ambacho inasema uwataje Maua Sama na Ben Pol ni wasanii wako na wakubali?
Yeah. Napenda uimbaji wao, napenda utunzi wao, napenda walivyotulia, yani wanavyo balance system nzima ya kazi zao. Hawajai kutoa kazi mbaya, na wale ni wanamuziki, unajua. Yes, kuna wanamuziki na kuna wasanii, lakini wale ni wanamuziki, yani wanaujua muziki.
Oh yeah.
Yes, so yeah.
I like that. Yeah. Tuliona pia picha upo na Shilole. Na mlienda siku kwa ajili ya kukandwa kandwa miguu, siku kufanyaje pale mambo na nini.
Yeah. Yes.
Inawezekana hiyo siku ilikuwa ni ndefu sana, labda by the way mkapita pale kwa ajili ya kwenda ku deal na mambo ya miguu.
Yeah.
Au inawezekana kuna stories zilikuwa zimeanza kabla, alafu pale mkajikuta mkaamua mpite pale. Ni project yako na Shilole inakuja au ni nini?
Mi Shilole kwanza ni mshikaji wangu long time, yani mshikaji wangu kitambo, ananikubali na mkubali, yani jembe langu.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani most of the time tunakuwa wote nini, tunashauriana hivyo. Yeah, kwa hiyo hata siku ile tulipigana tu simu, bwana twende zetu. Kwa hiyo tukaibuka zetu pale hivyo, yani ni jembe langu tu mwana.
Kwa hiyo sio project kama ambavyo wengi walikuwa labda wanategemea.
Project zipo. Zipo, yes.
Wewe na Shishi. Oh yeah.
Project zipo.
Miguu pale kwenda kwenye ile kama saluni fulani na nini. Sio nafasi ya mzee ile.
Nafasi
Yaani sio kama mzee anatakiwa
kwa ashikeshike miguu. Ni kweli, lakini sasa ndio hivyo, inabidi tu sometimes kuna vitu vingine ambavyo tayari vipo, inabidi tu vifanyike. Haina jinsi, tunavipokea. Yeah.
Sawa. Mei 28 kuna picha ulipost kwenye Instagram na ukasema demu fulani hivi anaga tatizo na mtu. Na wewe bado na wewe ni mama, na picha ambayo wanakuchukulia sasa hivi ni Linah wa miaka 3 5 nyuma, bado unajiregard kama demu fulani hivi ambaye hana tatizo na mtu.
Yeah. Yeah, kwa sababu mimi sitaki kutengenezea watu mazingira kwamba eti ukishazaa, si ukishakuwa mama, ni kwamba kuna vitu tu vya kujitia moyo mwenyewe, yani unajifariji mwenyewe, bado unajikubali, unajua? Yeah, kuliko kajiendekeza sijui nini tena umama umama tena. Pia kuna watu wengi ambao mimi wananifuatilia na wa inspire. Kwa hiyo mtu anaweza kusema, mwenzangu kumbe ukishazaa ndo hivi. Kwa hiyo ukijiweka ile vizuri mtu anaona, kumbe naweza nikazaa na nikawa mkale vile vile. Yeah.
Vitu nani nyuma ya mgongo. Hatari sana. Umehusika kwenye ngoma ya Bill Nass Labda Nizikwe.
Ndio, ndio.
Yeah? Actually ngoma inaitwa Labda. Na kwenye Chafu Pose pia ulihusika zile sauti za chini kule.
Yes. Ndio.
Kuna kitu gani wewe na Bill Nass mpaka mara nyingi sana unahusika?
Hamna kitu chochote, Bill Nass mimi ananikubali tu. Long time ananikubali. Na hata kipindi cha Chafu Pozi aliniambia, Linah, natamani uweke kitu fulani kwenye nyimbo zangu na nini. Yaani ananikubali tu. Hamna kitu kingine chochote kati yangu mimi na yeye. Yeah.
Oh yeah. Na ndo maana pia this time ile intro yake unajua imebadilika. Mara nyingi ile sauti wanaitumia yeye, lakini this time ni wewe sauti yako ndo ambayo inasema Bill Nass, Bill Nass.
Ndio.
Kwa nini ulivyofika studio alituambia hapa siku ile Bill Nass, ulivyofika studio hicho ndio kilikuwa ni kitu cha kwanza kukifanya?
Si Sikumbuki ilikuwaje, lakini nilivyokifanya tu wakakipenda, wakakumbushia kile. Hata kwenye chafu post pia niliweka Bill Nass, Bill Nass. Yani anapendaga tu hiyo, sijui mwenyewe kwa nini.
Oh yeah?
Yeah.
Ya kizazi sana.
Yeah.
Oletemba ilikuwa ni ngoma kubwa sana kwako.
Ndio.
Na video ulienda kufanyia mpaka nje ya nchi.
Yeah.
Lakini sasa hivi toka umeachia ngoma yako na Rachel, Same Boy, on YouTube bado haijafikisha hata viewers mpaka hata 500,000 haijafika actually.
Yeah. Yeah.
Inaenda kama 200,000 fulani. Na Oletemba nilikuwa ni video kubwa lakini ina views mpaka 600,000.
Yeah.
So Linah video zake nyingi hazijafanikiwa kugonga mpaka 1M. Shida ni nini?
Yes. Ukiniuliza shida ni nini, sijui ni kujibu vipi kwenye maana.
Labda ni labda promo ya video haiko vizuri, that's why
Yes, nafikiri kwa sababu kama Oletemba imefanya vizuri tena, sio Tanzania tu, imefanya vizuri sehemu nyingi sana Afrika naweza nikasema, na mpaka leo ndo ngoma ambayo bado inanipa ujeuri kidogo.
nje za nchi ya yes.
Definitely.
Yes, so sijui, yani sijui, mimi sihangaika kwanza na mambo ya kuboost, unajua zile kuboost boost sijui kusukuma, no, sinunui.
Ah. Ununui views we?
Yani mimi napenda real shabiki. Yes, napenda real.
Ah, okay.
Hivi ni kweli wasanii wananunua views kweli?
Sina uhakika.
Eh.
Ila tu kwa upande wangu mimi, yani I'm not doing that. Kwa hiyo si, yani wale ndo mimi nakuwa proud vile kwamba naona ni real mashabiki. Ikitokea wameongezeka itakuwa ni vizuri zaidi, na sometimes naangalia vitu gani vya nje nimevifanya zaidi kuliko viewers. Unajua viewers wanaweza wakapita tu pale nikawalazimisha wakapita, lakini je, nje mimi ngoma imenifaidisha nini?
Yeah.
I like that.
Inaweza ikawa imenifaidisha vitu vikubwa zaidi ya wale viewers YouTube.
I like that.
Japo ni vizuri lakini yeah.
Kwa sababu Beka alisema kwamba ukiwa na followers wengi on Instagram ndio itasababisha pia video yako itembee sana, iwe na viewers wengi.
I like that.
Lakini wewe Insta yako ina followers mpaka milioni, lakini ukienda YouTube bado hizo milioni hazifiki.
Yeah, milioni 2 na something.
So unaamini kwamba wale waliokufollow kwenye Instagram sio wote ni mashabiki wako?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu sio kwanza siwezi kusema kwamba sio mashabiki yangu, sababu mpaka mtu amekufollow it means anakufuatilia.
Yes.
Huyo tayari ni shabiki, iwe kwa ubaya iwe kwa uzuri. Lakini naweza nikasema kwamba mule mule katika mashabiki kuna mashabiki ambao ni mahaters na kuna mashabiki ambao wako real. Yeah.
No, yeah. Okay.
Sawa, kizazi sana. Linah, fanya kama una bless ngoma.
Yeah.
Nani kwanza wewe anakukoleza? Tuambie the story kwenye ngoma, alafu i bless mashabiki waje waisikilize.
Okay, Koleza nimezungumzia mapenzi na enjoy na nini na nini. Alafu nimeitengeneza kwa ajili ya watu wote ambao wapo kwenye mahusiano, wapo kwenye mapenzi. Yeah, na hivyo yani, so labda tuisikilize kwanza, alafu tutaongea mengine baadaye.
Oh yeah. Sawa.
Yeah, vile vile nimekuja na mtu ambaye ameniandikia hiyo ngoma.
Oh yeah.
Yes.
Kizazi sana. Nani?
Kizazi. Mnyamwezi hapa anaitwa Obrizi BHB.
Oh Breezy, sawa.
Yeah.
Oh Breezy, una sekunde kama 40 hivi. Ndo ngoma yako ya kwanza kuandika?
Yeah, ni ngoma yangu ya kwanza.
Cheza na nicheza na mwiba hapa.
Yeah, ngoma yangu ya kwanza nimemwandikia Linah, lakini nashukuru kwanza kwa Linah kwa sababu alinitrust. Alikuwa hajawahi kusikiza hata nyimbo yangu hata moja niliyoandika. Japo naimba nini long time, lakini ndio hivyo.
Oh yeah.
Lakini aliniamini tu akaniambia fanya unachoweza.
Yeah.
Oh yeah. Amekulipa?
Yeah, amenilipa. Na pia kuwepo tu hapa mimi malipo tosha, unajua zile.
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
Yeah.
Yeah.
Ya kizazi sana. Jimwage. Eh?
Oh yeah.
Hatari sana. Sawa, Linah, ngoma ya kizazi sana. Lakini nimeona the audio tu sasa hivi.
Asante, nashukuru. Yeah.
Chupa lini?
Chupa kesho linadondoka pale kati.
Yeah?
Yes, kesho.
Kizazi sana.
Kabisa kabisa.
Sasa mimi nawaza hayo maneno unamwambia nani? Unamfuata director unamwambia?
Kuna njemba moja ipo mule ndani.
Eh?
Yeah.
Inaweza kaa kakaba mwenyewe.
Hapana.
Maanake hizi scene zingine hizi za kwenye chupa hizi.
Amna, niko na Mnyamwezi fulani pale ndani fresh ya watu utapata kumuona pale.
Naweza. Ah. Ndio huyo ambaye umekuja naye?
Hapana.
Lakini namuona anachukua tu hapa.
Linki tu zinapita.
Bana. Bana Linah, kama una chochote nataka kushare kwa fans.
Ngoma yangu ndio hiyo Koleza. Watu wa sasa hivi wasitegemee kukaa sana. Yes, yani ni hiyo, inafuata nyingine, inafuata nyingine na nyingine. Support nini, request kwa nyingi kama kawaida.
Kizazi sana.
Asante.
Wish all the best, au sio?
Thank you.
That's right.
The playlist.